Kwa hiyo lazima ili tuwe tumeliweka sawa ili azimio la bunge likae vizuri. Kuna mtu namsikia hapa amekazana kweli na tume ya mipango. Sijui kama kule vijijini iko vitu iko ile tume ndo inazunguruka kote. Bwana Mheshimiwa Hawa, una uhakika na unachokisema ama unachangia tu? Kwa hiyo tusaidiane, hasa Wizara ya Ardhi, kama ili mnalijua, ili bunge tutengeneze vizuri azimio letu tunavyoiambia serikali. Sasa nimemwona Mheshimiwa Kigwangalla amesimama. Mheshimiwa Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Spika. Naona ulikuwa ushatoa maelekezo kwa Wizara ya Ardhi, lakini tuliweka pendekezo hilo kwa msingi kwamba huwa kuna mpango shirikishi wa matumizi bora ya ardhi ambao huwa unaongozwa na sheria ya land planning, ambapo kule kwenye ile sheria inaanzishwa Land Planning Commission, tume ya matumizi bora ya ardhi. Kwa hivyo ule mpango unasimamiwa tu na wataalam, lakini wananchi wanashirikishwa katika kufanya maamuzi juu ya namna ya
Mheshimiwa Spika, taarifa, taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa hapo unasema inapanga serikali, wananchi wanashirikishwa. Mimi ninachokifahamu, ndio maana nataka tuliweke sawa. Ninachokifahamu ni wananchi wanapanga matumizi bora ya ardhi yao. Mimi najua ni wananchi, lakini kama tunajua ni kuna chombo kingine mahali kinachowapangia wanakijiji, ndio tuweke hapa vizuri. Mwenyekiti wa kamati yetu ya ardhi, maliasili na utalii.
Mheshimiwa, kwa mujibu wa sheria unachokisema ndio sahihi, kwa maana kwamba mipango ya matumizi bora ya ardhi ni zao la kijiji chenyewe. Kijiji ndio kinakaa kinajipangia, na ndio maana mwisho wa siku anaye approve ni mkutano mkuu wa kijiji. Jukumu la serikali kwenye jambo hili ni kutoa uwezeshaji. Hata tume inachofanya ni kutoa uwezeshaji wa kitaalamu na ushauri kwa wananchi, lakini mwenye mamlaka ya kupanga ni kijiji chenyewe.
Na mimi nilikuwa najua hivyo. Sasa kama hivyo ndivyo, hapa inaposomeka serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyote, hapa vijiji vinaondoka. Nataka kufikiri hivi, kamati yetu ilikusudia kwamba kamati iandae mpango bora wa matumizi bora ya hilo shamba litakalobatilishwa. Serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye hilo shamba ambalo A imependekeza kubatilisha. Hivyo ndivyo ama sivyo? Kwa sababu ni mapendekezo ya kamati. Sasa hapa kama niko sahihi, haya maneno mengine huku mbele tunaweza tukayaweka vizuri, lakini tunataka mpango bora kwenye lile shamba, kwa sababu tukiingiza tu hapa vijiji, hii sio serikali inayotengeneza mpango bora, tusije tukaleta tena mkanganyiko mwingine. Mheshimiwa Mhandisi Manyanya.
Asante Mheshimiwa Spika, kwanza tunashukuru kwa kutusaidia. Kimsingi hapo tuliona kwamba kuna eneo ambalo ni la mwekezaji, yaani tukiliconsider lile shamba zima la Malonje ambalo linahusisha lile la awali kabla ya kugawanywa na kuuzwa. Tunalo eneo lile la mwekezaji, tunalo eneo lile la vitalu 51 ambalo kutokana na hawa na vijiji sasa, na hao vijiji na wenyewe ambao tumesema kwamba katika tafasiri wana vijiji wanasema kwamba mipaka yetu ni mpaka kule ambako ni ndani ya lile shamba, na wale wenye shamba wanasema sisi mipaka yetu ni kule kwa wale wananchi, kwa sababu hii kijiji ni jina tu.
Sawa.
Sasa kwa misingio, kwa sababu tayari kunakuwa na overlapping ya ideas na ndio eneo lenye mgogoro.
Sawa.
Kwa hiyo shida yetu sisi sasa tupate huo ufumbuzi katika kukamilisha hili.
Sawa. Sasa kwenye hoja hii, ili bunge tufanye maamuzi, Nilisema kipindi kile cha kuchangia, ardhi ambayo iko kwenye mipaka ya vijiji, jina lolote itakayoitwa, ardhi iliyoko kwenye mipaka ya vijiji kwa sasa tusiiguse hapa, tushughulike na ile ambayo imeleta hii shida. Mheshimiwa Stella Manyanya, hoja yako imeeleweka, lakini tukigusa kule tutaleta mchanganyiko wa mambo. Nataka nimuulize Mheshimiwa mbunge wa Kwela, likiitwa shamba lote la Malonje linahusisha na hivi vitalu 51 au likiitwa shamba la Malonje linahusisha tu shamba lile la hekta 10,000?
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Hivyo vitalu vinavyoelezwa vilitolewa vikagawiwa, kwa maana walinunua watu wengine. Kwa hiyo vilitoka kwenye shamba
Kwa hiyo ukisema shamba la Malonje lazima useme shamba la Malonje pamoja na vitalu, ambayo nafikiri hapa kwenye namba 1 imewekwa sawa.
na vitalu hivyo.
Sasa pamoja, badala ya kutumia neno ikiwemo, inabidi tuandike na mashamba. Ngoja. Serikali ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje, shamba la Ifata na mashamba yanayozunguka ikiwemo vitalu. Kuna mahali ambapo shamba linazunguka hilo shamba la Malonje ambalo haliko kwenye vitalu, yaani hili eneo lina pwaya au hakuna?
Ukiacha gereza la Molo, shamba lote hili linazungukwa na hivyo vitalu. Yes.
Sawa. Kwa hivyo tutakuwa sahihi tukisema serikali ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje na vitalu 51 kwa kuzingatia badala na mashamba, maana tusiye tukaingiza tena mgogoro mwingine kukaenda kuguswa na mahali ambako sio. Niko sahihi kamati? Kwa hiyo tunafuta haya ya mashamba, tunasema na vitalu. Haya, sasa twende kwenye B hapa. Mwenyekiti, nilieleweka nilichosema? Ili tufanye marekebisho hapa, badala ya iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi, sisi tuseme serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika yale yanayotokana na ile A.
Ni kweli Mheshimiwa Spika, tukifanya hivyo tutakuwa sawa, lakini lengo letu hapa ni kwamba tunapofanya mpango mpya wa matumizi ya ardhi, maana yake tuzingatie mahitaji ya vijiji vinavyozunguka tunapokuwa tunafanya plani upya, kwa sababu wao wana mipaka yao inayoingiliana na shamba, lakini mwekezaji naye anaingiliana nao. Kwa hiyo tunaposema kuwahusisha ni kwa sababu tu wao nao wawe sehemu ya kuona kwamba mahitaji yao ni yapi, lakini kama che ina take care, basi tunaweza tukaenda na hiyo proposal yako.
Hii che nayo tutaifikia, lakini tumalize kwanza B. Hii B tuondoe ardhi katika vijiji. Kwa nini? Kwa sababu vile vijiji si vina ile mipaka, na serikali kwa maelezo mlioyasema kwenye hii taarifa imesema hivi, ile ardhi iliyoko kwenye mipaka ya vijiji ambayo iko sehemu ya shamba ni sehemu ya general land, si ndio wamesema hivyo? Kwamba ina watu haina, iko wazi. Wao si wamesema ni general land, lakini iko kwenye mipaka ya vijiji. Kwa sasa hivi sisi tusizungumzie mipaka ya vijiji, vijiji vibaki vile vilivyo. Serikali ile ardhi yao ambayo inaitwa general land iliyoko huko kijijini, maadamu hapa mwanzo tumesema kwa kuzingatia sheria na maslahi ya umma, wao watatazama namna bora ya kuiweka, lakini haitakuwa tena sehemu, yani sisi hatuwezi kuihamisha matumizi kuwa general kwenda village land, kwa sababu hayo ni mabishano ambayo tunaweza kubishana kwenye tafsiri. Lakini ili ya kwetu hapa ikae vizuri, tuweke hii ya B iwe ni serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo ambayo yanahusiana na hiyo A hapo juu, si ndio? Kwa hiyo hii sehemu yote inakuwa inaondoka. Labda kama tunataka kuacha hili neno utakayobainisha mahitaji ya ardhi pamoja na matumizi bora ya ardhi, lakini tutakuwa tumeshajirudia, maana tumeshasema matumizi bora hapo mwanzo. Sijui mwenyekiti kama unasoma na mimi hapo. Hapa tunasoma wote? Haya, serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika eneo, si ndio? Katika eneo lote Kama lilivyotajwa kwenye A, si ndio?
Samahani Mheshimiwa Spika,
Naam, nani anasema? Mheshimiwa Manyanya.
nilikuwa nafikiria tukilitambua hilo eneo kwa kuzingatia mipaka kabla halijauzwa itakuwa imesaidia.
Eneo gani mheshimiwa?
Hilo eneo la shamba la Malonje tukilitaja kwamba kwa kutumia mipaka kabla halijauzwa, ili
Sasa na yenyewe kwa sababu tunataka mgogoro uishe kabisa, na tumesema mgogoro umeanza tangu kipindi cha ukoloni, tumesomewa historia. Kwa hivyo hata tukisema kabla haijauzwa, huyu mwekezaji ameenda juzi tu. Lakini hoja zimeanza huko miaka ya 30.
mwaka 2007 wakati linauzwa.
2007 hata wakati halijauzwa si kulikuwa na mgogoro? Ama mimi sijasikia vizuri kwenye taarifa yenu? Ni kwamba hata kabla kulikuwa na migogoro. Kwa hiyo hata tukisema turudi, yani tu Mheshimiwa Kigwangalla umesimama?
Mheshimiwa Spika, shamba la Malonje ni tafsiri ambayo inawekwa kwa shamba lote ikihusisha na vile vitalu 51 vilivyopo, ikihusisha na shamba ambalo linajulikana kama gereza la Molo. Hilo ndo shamba la Malonje. Kwa hivyo hiyo tafsiri inayowekwa hapo juu inamaanisha hivyo, shamba lile lote na vile vitalu. Lakini kuhusu lile pendekezo la pili, Mheshimiwa Spika, la namna ya kuweka ile statement ya land use pamoja na maelezo mazuri aliyotoa mwenyekiti wa kamati ya ardhi ambayo ninakubaliana nayo, pengine tupendekeze tu serikali isimamie hilo zoezi la kufanya mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye hivyo vijiji. Sababu ni nini? Ili kutatua mgogoro kwa ujumla wake, hatupaswi kuishia hapo. Ni lazima vile vijiji lazima vipimwe upya ili ardhi yao ijulikane, lakini pia shamba lipimwe upya.
Ngoja mheshimiwa, hapo kwenye vijiji hapo. Hapo kwenye vijiji hebu tupache. Si ni sawa na ambavyo serikali ina mamlaka ya kufuta vijiji? Hilo sisi tuliondoe bungeni kwa sasa. Kwa sababu tukiazimia hivyo kwamba na vijiji vikapimwa, manake serikali lazima iende ikafanye hivyo. Hilo tuwaachie wao kwa sababu ni jambo la kinini? Inaitwa nini? Kiutendaji. Mheshimiwa Kigwangalla, wewe nyinyi si ndio mmeenda kule? Wananchi leo walioko kule wasikie bunge linasema vijiji vipimwe upya. Wakati mnasema hata walivyopewa zile 3,000 walisema hatuoni mnachotupa kwa sababu ni sehemu ya vijiji vyetu. Tutaleta mchanganyiko zaidi.
Sasa Mheshimiwa, mimi ushauri wangu kwa uzoefu wangu tu kwenye mambo ya kutatua migogoro ya ardhi, kama kuna element moja ya mgogoro utaiacha nyuma, mgogoro hautoisha once and for all. Kwa sababu
Uzuri vijiji si vina vyeti. Ngoja nikuulize wewe kwa sababu ni sehemu ya kamati. Vile vijiji vile vina hati za kuanzishwa? Vile vijiji vinayo? Vinayo. Kwa hiyo mipaka yake ni ile ramani mliotuonyesha.
Vijiji vina hati ya usajili ya TAMISEMI, lakini pia vina ramani ambayo inaonyesha coordinates za mipaka.
Na mipaka yake inajulikana kwenye hizo hati. Mipaka yake ipo. Kwa ambazo hizo coordinates zipo na nyinyi mmeziona.
Zipo kabisa. Ndio.
Ndio maana nasema vijiji vile vipo, viendelee kuwepo. Ardhi inaitwaje na serikali, hilo sio swala letu. Kwa sababu tukitaka kuingia huko saizi hatutakuwa tunamaliza mgogoro, tunaanzisha mwingine tena. Yaani huu mgogoro lazima tuanzie mahali. Tukisema tunataka jamani, madamu tumesema vijiji 8 vipo, vilikuwepo, vina hati, serikali inasema ardhi aliyopewa mwekezaji imeingia na huku kwa sababu huku ni general land, lakini na wao wanakubali kwamba iko ndani kwenye ardhi ya vijiji. Vijiji kama ramani zao zilivyo mpaka sasa ziachwe hivyo. Tushughulike na vitalu 51 na shamba la Malonje. Haya, mjumbe mwingine wa kamati, tumalize hili jambo jamani.
Mheshimiwa Spika, na kwa kuweka clear na mwenyekiti shahidi na wajumbe wengine, hatukujadili sisi kufuta vijiji. Hatukujadili hayo kabisa. Na wala hatukusema kwamba kuna kupima vijiji upya. Sidhani kama ndio ilikuwa malengo na maazimio ya kamati. Labda inawezekana tu ni language tu hapo.
Haya. Sawa, sasa ngoja nisome hapa. Naona Kuna wabunge wawili ambao sio wanakamati wamesimama. Mheshimiwa Mabula, Angeline Mabula.
Asante Mheshimiwa Spika. Mgogoro huu pamoja na kutogusa vijiji kama unavyosema, lakini kuna sheria mbili hapo zimeingiliana. Sheria ya vijiji na ile sheria ya ardhi, ile general land. Sasa pale ili uweze kutatua mgogoro huo vizuri, ni lazima kwanza kubainisha ipi inaangukia kwenye general land na ipi inabaki kwenye vijiji na mipaka yake. Lakini ukiangalia kwenye ramani tulopewa, vijiji vile mipaka yake inaingia mpaka kwenye general land. Kwa hiyo habari ya kufuta ile male
Sasa mheshimiwa tusaidie, kwa sababu aliyeingiza ile mipaka ya vijiji kule kwenye general land ni nani?
wapimaji wakati wanampa mtu shamba, maana yake
Wapimaji ambao ni serikali. Haya, Mheshimiwa Halima Mdee,
Mheshimiwa,
endelea kuongea. Haya, endelea.
nilitaka kusema Mheshimiwa Spika, kwa sababu kosa limefanyika toka mwanzo, ni wazi lazima shamba lote lile lifutwe, wakiwemo na wale ambao wanataka.
Subiri mheshimiwa. Vijiji ngoja, vijiji vile, vijiji sasa hivi, yani tukisema vijiji 8, je, ni sehemu ya hilo shamba? Ukisema vijiji vyote vipimwe,
Vijiji ni kuhakiki tu mipaka yake wakati vinasajiliwa kama vijiji bila kuathiri, kwa sababu vilisajiliwa kama vijiji.
aliyevisajili vijiji ni nani?
Ni serikali, ndio
Ni serikali. Aliyempa mwekezaji ni nani?
ni serikali.
Sasa mwanakijiji anakosa gani?
Mheshimiwa Spika, ili umalize kisheria, kwa sababu tayari kuna mgongano wa sheria katika kutoa ardhi ile. Kwa hiyo ili uweze kuwatendea haki wanakijiji, lazima zile sheria mbili zilizogonganishwa katika upimaji zirekebishwe kwenye ardhi yenyewe, kwa sababu pale kuna aliyetangulia. Vijiji vilitangulia kabla ya shamba au shamba lilitangulia.
Mheshimiwa Angelina Mabula, nilisema tangu mwanzo hoja ya village land na general land tukiileta hapa ni hoja ambayo tutabishana kwenye tafsiri. Kwa nini? Kwa sababu mimi nijuavyo village land ni village land na sheria ndivyo inavyosema. Wewe uliingizaje huko kitu kinaitwa general land? Hata kama hiyo general land haiwezi kuning'inia mahali, lazima iwe yani ile general land lazima iwe kama ni kwenye manispaa, ni kwenye kijiji, lakini inaitwa general land. Wewe mpimaji ukiwa unajua kabisa kwamba kule kuna mgogoro wa tangu mkoloni, ukaamua kupima na vijiji ukavipa na general land, wewe kwa nini usiiweke kwenye shamba ambalo sasa hivi sio general land? Ambalo sasa hivi ndio general land?
Ndio maana nasema ifutwe ili kuanza upya katika kuthibitisha tu kile kijiji hakifutwi.
Ndio tunasema hivi, bunge halitaki kujielekeza kwenye kushughulika na mipaka ya vijiji.
Sawa.
Tunataka vijiji vilivyo vile vikae, sisi tushughulike na hoja iliyo mbele yetu. Sasa tukienda na huko kwenye vijiji hatutamaliza hili jambo. Kwa nini? Kwa sababu tayari kule kuna taharuki. Sasa na sisi tena bunge tuingie kwenye wabunge wengi zaidi, naona mmesimama, wengine wanasheria. Haya, nyinyi mtakuwa wa mwisho jamani, tumalize hoja hii. Nyinyi mliosimama simameni hivyo hivyo. Mheshimiwa Halima Mdee.
Ya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sitaenda kwenye technicalities, lakini msingi wa hoja ambayo kamati yako imefanyia kazi ni hekta 10,002, ndio msingi wa hoja ambao ndani yake 10 jumlisha, huo ndio msingi wa hoja. Kwa mimi nilikuwa nadhani kwamba chochote kile tunachokiamua kijikite ndani ya msingi wa hoja, tusiende nje wala tusirudi ndani. Kama katika hizo 10,000 plus 002 kuna vijiji kule ndani, ni swala tu la kutoa maelekezo kwamba hali iliyokuwepo itaendelea, wananchi wabaki kama walivyo, lakini wakati utatuzi wa mgogoro unafanyika. Sababu ukizungumza kama ni forgery, kwa maelezo ya mwenyekiti inazungumzia 10,000 plus 2. Kama shughuli zingine ambazo zinaendelea zinahusu 10,000 plus 2. Kwa mimi nadhani tujiconfine pale ambapo kamati imefanyia kazi, na kama kuna maelekezo mengine yoyote yanaweza yakitoka ya kiutawala ili kuzuia huko taharuki, then maelekezo yatoke.
Haya, asante.
Kwa nilikuwa nataka tu tusijichanganye, tujiconfine ndani ya hoja ambayo imefanyiwa uchunguzi na utafiti na vitu vinavyofanyika.
Haya, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Ole Lekaita.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na Mimi sio mjumbe wa kamati, lakini kuna issue ya kisheria hapa watu wanachanganya. Definition ya village land includes unused land, lakini iko ndani ya vijiji. Sasa watu wengine huwa wanasema ni general land, but it's not general land. General land ni kitu kingine tofauti. Ardhi imegawanyika mara tatu, kuna general land, kuna village land na kuna reserved land. Kwa hiyo kwenye definition ya ardhi ya vijiji ukisema village land includes unused part of a village land, ambayo ndio watu wengine wanatumia loosely kama ni general land. Sio general land kwa maana hiyo. Kwa hiyo haiwezekani kuwa na general land kwenye ardhi ya vijiji. Lakini kwa tunavyoona hapa, ukiangalia ripoti ya kamati page 15, unless kamati watuambie, unajua kijiji inaweza kama imesajiliwa na inawezekana wametengeneza karamani, lakini hawana village land certificate. Village land certificate inapatikana pale ambapo boundary zake ziko clear. Na ukiangalia mchoro hapa, kama page hiyo ya kamati inaonekana kuna mwingiliano wa ardhi inayoitwa ya vijiji na shamba hili. Kama ndivyo, manake ardhi, kwa hiyo kuna contestation hapa. Wanachosema wanakijiji kwamba ndio mwisho wa ardhi yetu, wao wanavyofahamu, on the ground ni ndani ya shamba, kama ndivyo. Na kama vijiji havina hati, manake ili huu mgogoro utatulike vizuri ni lazima kwanza tuanze ku identify boundaries za vijiji, alafu sehemu itakayobaki ndio shamba hilo la
Ngoja, ngoja, ambazo zipo.
zipo.
Boundaries zipo na wana vyeti.
Kama zipo, manake ardhi ya kijiji.
Yes, Mheshimiwa Spika, hati zipo.
Lakini pia mnachosema kamati, unless kama tunapata tofauti, kwamba hata hilo eneo lililobaki bado mnataka kijiji wapate sehemu kama sehemu ya wadau na wao waongezewe baadaye, si ni kweli? Kwa hiyo manake kama leo vijiji vina maeneo yao na ni hekta 5,000, lakini kwenye eneo lililobaki ambalo labda ni 4,000, mnatarajia 1,000 irudi tena kijijini, manake eneo la kijiji litaongezeka.
Mheshimiwa Ole Lekaita, nadhani ufafanuzi wako sehemu ya kwanza unatupeleka sehemu sahihi, kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi hii ramani ulioisema hapa, vijiji hii kuingiliana na shamba, hiyo hoja hiyo ya vijiji kuingiliana na shamba, kwanza vijiji tuvitoe.
Aha.
Kwa nini? Kwa sababu shamba silipo tu huko, hata ambalo aliko kwenye vijiji.
Ndio.
Kwa vijiji madamu vinazo hati hivi na sijui certificates, jina lolote lile, vijiji yani tuviondoe ili tushughulike na hili shamba sasa.
Correct. Sawa.
Hili shamba la hekta 10, hekta 10,002 ni kwamba lenyewe kwa sasa hivi, sasa maelezo, lenyewe limeingia vijijini, sio vijiji vimeingia kwake.
Sawa.
Ili tukae sawa, ni kwamba hili shamba limeingia vijijini, vijiji pale panapoishia kwa sasa paishie pale.
Sawa. Sawa.
Huku kuliko baki huku ndo tunakotaka sasa serikali ikakufanyie kazi, kwa sababu ndo ambako wana kijiji yani wana hizi changamoto zinazojitokeza zinaanzia hapo.
Aha.
Huku kwingine ya watu wamekamatwa wamefanya nini, hiyo tunamaliza leo hapa.
Sawa.
Haya mengine haya tunaowashauri ni yale sasa ya nje ya vijiji, si ndio?
Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika,
Ili tuende vizuri, maana la sivyo tutaleta changamoto huko vijijini.
sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama nimeelewa sawa sawa. Hii sehemu yote nyekundu hii ndio ardhi ya vijiji. Ikitoka vijiji havina tena claim kwenye eneo lililobaki. Kama ndivyo
Sasa ndo hatutaki weke hilo neno havina claim. Ndo maana ya ili pendekezo kwamba ile ardhi iwaweke mpango wa matumizi bora.
iliyobaki.
Kwa nini? Ardhi haiongezeki, watu wanaongezeka na wameongezeka,
Correct.
si ndio?
Ni sawa.
Sasa ukisema tena hawana claim tunarudi pale pale.
Nilitaka niulize kama ili tuweke sawa, lakini ni kweli vijiji kwa maana ya eneo lao litoke, alafu lilobaki sasa, ambayo nadhani ndio sasa nani ya ripoti ya kamati, kwamba baada ya vijiji kutoka kwa mujibu wa hiyo red light hiyo, then eneo lilobaki ndio kamati hii ripoti yao inahusu sasa mapendekezo hayo, sio ardhi za vijiji.
Haya, hawana, lakini ufafanuzi
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
jamani, Mheshimiwa Kigwangalla, ili inabidi nilifunge na naamini tutaelewana vizuri tu, wala msiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Kunambi.
Asante Mheshimiwa Spika.
Hapa kuna ardhi ambayo ipo kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 na nyingine ipo kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 5, zote za mwaka 99. Sasa hii general land, Mheshimiwa Spika, ambayo sasa kwa mujibu wa mapendekezo ya kamati, mimi nadhani tuko kwenye mwelekeo sahihi kwamba tudili na general land, ile ya kijiji ibaki, kwa sababu kama serikali bado hawana nafasi ya kuingia kwenye ardhi za kijiji. Kwa hiyo tubaki na mtazamo wa general land ambayo ipo chini ya Wizara ya Ardhi, na ndio maana hiyo general land hata ikifutwa bado vijiji kwa mujibu wa sheria ilishatangazwa ile general land kuwa ipo kwa mujibu wa sheria namba 4, sio sheria namba 5 tena. Kwa hiyo utaratibu hata hiyo hati zikifutwa, maanake inapaswa tena irejeshwe. Sasa mrejesho koje? Yani irudi tena kuwa chini ya kijiji, ili kusudi sasa kijiji wawe na mamlaka nayo baada ya ufutwaji huo. Kwa hiyo ushauri wangu Mheshimiwa Spika, kama ilivyo sasa, tuendelee na hizi hekta 10,000 na hivyo vitalu kama mapendekezo ya kamati, lakini baada ya kufutwa sasa serikali ijielekeze, serikali kuu ijiondoe kwenye mamlaka ya umiliki wa hiyo general land, irejeshe kwenye vijiji, ili sasa vijiji waanze mpango
Jamani,
Ushauri mheshimiwa.
wa matumizi bora ya ardhi na wao wawe facilitator. Asante.
hayo yote yako tayari kwenye A. Serikali ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje na vitalu 51 kwa kuzingatia sheria na maslahi ya umma. Si ndio iko hapo? Mheshimiwa Mwenyekiti wa mwisho kuzungumza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwanza tukubaliane, hakuna mgogoro kuhusu mipaka ya vijiji. Na kwa sababu hakuna mgogoro kuhusu mipaka ya vijiji, hili wazo la kufuta vijiji unalitoa wapi? Hii ardhi ni kweli ni ardhi ya jumla kwa maana general land, lakini tunakubaliana kwamba hakuna ardhi inayoelea angani. Kila ardhi ina follow kwenye eneo fulani lililowekwa, lililomegwa kama eneo la kiutawala. Hili shamba linapita kwenye maeneo ya kiutawala vijiji zaidi ya hivyo vijiji 8. Lakini tunachodili nacho hapa na chenye mgogoro mbele yetu ni hili shamba. Uamuzi hili azimio la kwanza ndio linalomaliza kazi. Tunabatilisha milki ya shamba hili. Haya mengine yatakuja kufanyika kwa utaratibu unaofuatia, lakini hakuna sehemu yoyote kwenye mgogoro huu na sisi tumeshughulika nao kwamba eti kuna mgogoro wa mpaka kati ya kijiji kimoja au na shamba na kitu gani. Kwa hiyo vijiji huwezi kuvigusa hapa. Tukabatilishe shamba ambayo ndio lenye mgogoro. Baada ya hapo upangaji, ugawaji, utoaji utategemea taratibu nyingine za kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Ushauri mheshimiwa.
Haya. Asante sana.
Ushauri mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, tulikubaliana huyo atakuwa mzungumzaji wetu wa mwisho.
Ushauri.
Mheshimiwa Halima.
Mheshimiwa Spika, ili kuondoa mgogoro huo, nashauri B itoke yote. B itoke B.
Ipi?
A ibaki kama kawaida, serikali ibatilishe. B itoke kwa sababu hii B ndio inasema iondoe mpango wa matumizi wakati vijiji vipo, vimeshajipangia, vina utaratibu wake. Hii B ikitoka yote, manake hii C itaelekeza sasa, baada ya kutengua sasa utaratibu utaanza upya kwa kuja kupima hilo shamba na kuligawa upya kwa wahusika ambao ni wadau wote. Kwa nilikuwa nadhani hii B ikitoka mtiririko utaenda vizuri.
Haya. Mwenyekiti, kwenye hapa kuna mawazo ya aina mbili. Ya kwanza ni ile A tumeshakubaliana. B, serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika eneo lote kama lilivyotajwa kwenye aya A. Hiyo ni ya pili. Sasa ukishaiweka hii ya pili, ukienda che inasema serikali ilipime shamba hilo na kuligawa upya kwa wahusika. Hapa inaanza kutaja ni nani na kitu kama hicho. Sasa waheshimiwa wabunge, ili nalo kwa mwongozo wenu wa kamati ili tuweze kuhoji vizuri bunge. Tukishasema serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika eneo lote kama ilivyotajwa, si ndio wataandaa hapa uwekezaji, hapa vitalu, hapa sijui wanakijiji wapewe, si ndio watafanya hivyo? Hii che inakuwa na kazi gani? Kwa sababu hapa hii che ni kama tunaielekeza sasa serikali kwamba mkishapima mkawagawie hawa. Je, serikali ikienda huko ikagundua hivi vitalu havikuwa na tija yoyote, Labda mahitaji halisi ya ardhi kwa wanavijiji wameshaona, wamekubaliana wataendaje. Yaani hii che inakuwa na shughuli gani? Wajumbe wote wa kamati hii inawahusu. Tukisharekebisha hapa kwenye B kwa maneno namna tulivyoweka kwamba serikali ikaandae sasa mpango wa matumizi bora ya ardhi kulingana na ile ardhi ya kwenye A. Hii che bado inakuwa na kazi. Mwenyekiti, kuna wajumbe wako wawili wajumbe watatu wamesimama wakusaidie.
No, ngoja wajumbe wa kwanza waongee.
Mheshimiwa Esther Bulaya, alafu naelekea huko.
Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Esther Bulaya, alafu Mheshimiwa Manyanya, Mheshimiwa Kigwangalla.
Mheshimiwa Spika, ni mjumbe wa kamati yes, lakini kama naelewa pointi yako kwamba kama sisi kamati bunge limepitisha maazimio ya kubatilisha hili shamba, sisi tunapaswa kuishia hapo. Kuhusiana sasa na kwenda kugawa na taratibu zingine ambazo zinatakiwa kufuata, sasa ni kazi ya serikali. Nimeanza kukuelewa kwamba sisi tulipaswa kuishia kwenye azimio la kubatilisha pekee. Sasa serikali ndio ina jukumu sasa ya kwenda kuangalia zile yale maelekezo yote, I mean, zile kuangalia technicalities, lakini pia na kuangalia ule ushahidi, vielelezo kuanzia mwanzo wa ugawaji wa shamba mpaka sasa hivi. Sasa and then wao wenyewe ndio wataamua wanaligawaje. Nimeiona hiyo point yako kwamba sisi tulitakiwa kuishia kwanza kwenye hili azimio la kwanza. And then hayo maswali sasa, masuala ya ugawaji linawahusu sasa wenyewe wanaoenda kutekeleza na sisi tena sio sisi.
Mheshimiwa Stella Manyanya.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Na hapa naomba Waheshimiwa wabunge muelewe kwamba sio kamati tunashindana hapa au tunatofautiana. Ila tu kama hivi ilivyotokea kwa bahati mbaya, kuna baadhi ya siku Mheshimiwa Esther alikuwa na msiba. Kwa hiyo kuna mengine tulidiscuss, mengine pengine hakutusikia. Swala ni hivi, tulikuwa tumeona mwenendo mzima wa namna shamba lilivyouzwa. Halikuweza kukonsida wadau wengine muhimu. Na hata lengo la mjadala huu ni kuweka amani na kuhakikisha kwamba wadau wote muhimu wanafikiriwa. Hatukuwa na nia ya yani kamati haikuona kwamba inamfukuza huyu au inafanya nini, inahitaji kuleta amani na kuhakikisha kwamba wadau wote wafikiriwe kwa haki. Sasa mimi hofu yangu,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Uko sahihi, tusaidie jambo moja.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Ili ni jambo, ni nani anatoa taarifa? Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, naona nataka kumpa mwenyekiti, samahani, mwenyekiti wa kamati ya ardhi. Unasemaje?
Nilikuwa naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mzungumzaji Mheshimiwa Manyanya, pamoja na hiyo nia nzuri ambayo kama ilikuwa ndio nia nzuri ya kamati, lakini utakapobatilisha, swala kubatilisha miliki ni swala la kisheria. Unayembatilishia miliki atakuwa na haki zake za kisheria, na kuwa mwekezaji ndio kulimfanya akahusika kwa jambo hili. Ukishabatilisha miliki unamhitaji tena kama mdau, na yeye anawekwa kwenye orodha mpaka serikali inaelekezwa pia kwamba miongoni mwa watu wa kwenda kupewa ni pamoja na huyu ambaye tumeshambatilishia miliki. Ndio changamoto inayokuja. Kwa nadhani ni vizuri tukabatilisha, halafu serikali kwa taratibu zake, kwa utaratibu unaofaa ikaendelea kuona nani anastahili kulingana na mahitaji yaliyopo na watu waliokuwa na uhitaji wa ardhi.
Mheshimiwa Stella Manyanya, malizia.
asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani hatutofautiani sana. La msingi sisi tunaelewa, tunakubali kwamba mwekezaji na yeye ni mdau muhimu. Atakachopewa kama haki yake, apewe 0, apewe 1, apewe 10, lakini wakati huo ndio litakalokuwa limeonekana, lakini atakuwa amefikiriwa na ikaonekana kwamba anastahili hiki. Anachostahili ni hicho kitakachokuwa kimeonekana.
Mheshimiwa Stella Manyanya, hii ya pili inasema serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika eneo lote kama lilivyotajwa kwenye aya A. Serikali ikienda kufanya huo mpango ikaamua hata wewe upewe pale, kuna sehemu itakuwa inakosa. Kwa sababu hili ni jambo la kiutendaji. Yaani sisi bunge tunataka kuingia kwenye utendaji. Kwa sababu sisi tunatoa maamuzi makubwa makubwa yale. Haya madogo madogo tunaiachia yenyewe. Ili ikienda ikikosea inakuja tena hapa. Sasa sisi tukiituma kazi kwamba kampe moja, Kampe mbili, kampe tatu, atasema bunge mlielekeza na sisi tumetekeleza. Je, hao watu kama hawakufanya sawa, sisi tutawaulizaje serikali?
Labda hapo tulipata utata kwa misingi kwamba kama ulivyosema serikali inaweza kwenda kuamua kadiri itakavyoona, lakini ikaamua sisi tumeona vijiji vina shida, halafu ikaamua kwamba Sikaungu hatumpi, Songa Mbele hatumpi.
Na sawa, ngoja ngoja twende na hoja yako sawa.
Mheshimiwa Spika, nyongeza kidogo. Nyongeza
Ikishaamua haiwapi, si ndio itakuja kwetu, tutaiuliza mpango mliweka. Sasa tukiamua sisi kawape.
Basi sawa mheshimiwa, naona waheshimiwa wabunge watatusaidia sisi zaidi.
neno kwenye mchango wake Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, neno. Mheshimiwa Spika, neno moja. Mheshimiwa Spika, huku Mheshimiwa Spika, huku.
Lala. Haya mheshimiwa. Naam.
Neno dakika sekunde moja tu.
Leo naona bunge linataka kuwaka moto leo. Mheshimiwa Kigwangalla, alafu tutarejea tena upande huu.
Labda nyongeza tu Mheshimiwa Spika kwa alichochangia injinia ni kwamba pamoja na kuwa na mpango wa matumizi ya ardhi kwenye eneo fulani, ile inabainisha tu hii ni ardhi itakuwa ya hifadhi, hii itakuwa ardhi ya kilimo, hii itakuwa ardhi ya mifugo, hii itakuwa ardhi ya makazi. Huo ndio mpango. Lakini ardhi hii itamilikiwa na nani ni kitu tofauti. Ardhi hii atagawiwa nani ni kitu kingine tena.
Kwa nini serikali, yani kwa nini bunge linataka kuingia kwenye nani atapewa? Ndio, yani mimi ndio swali langu hilo tu. Yani kwa nini tuseme akapewe Kigwangalla na sio Tulia?
Sawa.
Yani kwa nini tuiambie serikali hivyo?
Hoja hiyo
Kwa sababu kwenye lazima tuelewe wabunge jambo moja. Haya ni maazimio ya bunge. Yakishakuwa maazimio ya bunge ni maelekezo kwa serikali. Kama ni maelekezo kwenye hili la nani apewe, tunatoa ushauri ama tunaielekeza serikali kwamba lazima hao ndo wapewe? Tukiweka kwenye maazimio manake tunaielekeza serikali nani apewe. Ndicho ambacho bunge tunataka kufanya. Bunge unaweza kuishauri serikali kwamba kawape hawa, lakini isipowapa sio kwamba ni kesi, maana si ni ushauri, unaweza ukafuata usifuatwe. Lakini ukishaweka ni azimio, manake lazima serikali ikawape hawa. Sisi tunaelewana Mheshimiwa Kigwangalla?
labda na kuelewa, naomba tu nimalizie tu kusema hivi kwamba ushauri wetu ulijikita kwenye msingi huo wa kwanza, lakini msingi wa pili ulikuwa ni facts zilizokuwepo pale uwandani.
Irudishiwe kijiji.
Kuna watu wanamiliki mashamba, kuna watu wameendeleza, kuna watu wamewekeza, kuna mali pale. Vyote hivyo mwisho wa siku usipotoa ushauri wa namna ambavyo wanaweza wakamaliza huo mgogoro, unaweza likabatilishwa lile shamba, alafu kesi zikatokea kutokana na watu wana mali zao ziko pale, kuna uharibifu unaweza ukafanyika, kuna dhuluma inaweza ikafanyika. Kwa hivyo sisi tuliona tu kwamba itakuwa bora tukapendekeza hivyo.
Sawa, sasa niwaulize kwa sababu nyinyi ndio mlikuwepo. Kwa hiyo pale yalipo hapa moja, mmesema mahitaji halisi ya ardhi kwa wanakijiji. Je, ikitokea ardhi yote ile pamoja na aliyo nayo mwekezaji kwa namna hapa ilivyoandikwa, hao wanakijiji wote wanahitaji, mwekezaji atapewa wapi? Haya, wakati huo huo mmesema uwezo wa mwekezaji. Mwekezaji amejieleza, amekopa, amefanya nini, kajieleza. Ardhi yote ile anaihitaji kwa kweli, kwa uwezo tuliouona. Hawa wanakijiji watapewa kutokea wapi? Na wewe umeielekeza serikali lazima iwape. Hapa umesema uwezo wa wenye vitalu. Je, ikitokea kwamba hawa uwezo wa wenye vitalu, lile eneo lote lile kwa kweli uwezo wa kulitumia wanalo, utafanya nini? Huyu mwekezaji atapewa wapi? Wanakijiji watapewa wapi? Hoja, kwa nini tunataka kuyaondoa haya kwenye maamuzi ya bunge au kwenye maelekezo ya bunge? Ni kutoa nafasi kwa serikali kwenda kufanya hiyo tathmini, kuangalia haya kama mambo ya kiutendaji na sio mambo ya maelekezo ya bunge.
Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika.
Sijui kama nimeeleweka.
Mheshimiwa Spika, tumekuelewa.
Waheshimiwa wabunge, tulimalize hili. Haya, kuna mtu hajaongea kabisa leo. Naona Mheshimiwa Rose Tweve.
Mheshimiwa Spika, mimi nakushukuru. Tumepata maoni mazuri sana kutoka kwenye kamati. Tumesikia michango ya wabunge mingi tu. Sasa kwa unyeti wa jambo hili, Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa napendekeza tujipe muda Waende wakalichakate tena, kwa sababu hapa inaonekana no. Nisikilizeni waheshimiwa wabunge, tupate ushauri mzuri kutoka kwa wanasheria. Tuna wanasheria wazuri, ili waje na tuje na azimio ambalo linaeleweka kwa unyeti wa jambo hili.
Mheshimiwa, taarifa. Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, taarifa.
Waheshimiwa wabunge, tuma serikali ya mkoa tena.
Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Tadai.
Eh?
Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati, lakini nimekuelewa Mheshimiwa Spika. Mimi nadhani taarifa ile kubwa ina details za kutosha. Sisi tutoe maazimio ya ubatilishaji wa shamba pamoja na ile B kama ilivyo, kama ambavyo tumeicraft hapa sasa hivi. Sasa serikali kwa kuzingatia details zilizo kwenye taarifa kubwa ndio itakapoamua sasa kwamba inatekelezaje, lakini swala la msingi ni lile shamba ambalo lilibinafsishwa ambalo ndio limepelekea haya yote ambayo yametokea. Kwa hiyo mimi nakubaliana na pendekezo lako Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nadhani tumefika sehemu nzuri na tumeelewana. Kwenye hii sehemu ya kwanza maazimio. Kwa hiyo basi bunge linaazimia kwamba serikali ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje kwenye mabano shamba la Ifata na vitalu 51 kwa kuzingatia sheria na maslahi ya umma. Na B, serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika eneo lote kama lilivyotajwa kwenye aya A. Hii nyingine che inaondoka.
Mheshimiwa Spika, nina hoja kidogo hapa.
Mheshimiwa Chiwelesa.
Hoja yangu ni kwamba tumewasikiliza wabunge wakati wanaongea, hasa waliopata nafasi ya kuchangia. Wameituhumu serikali na nina ya kugawa lile shamba wakati ule kama ilikuwa sahihi. Sasa tunaposema serikali ibatilishe na iangalie utaratibu mzuri wa kugawa tena. Mgogoro umekuwepo muda mrefu na inaonekana watu hawa mpaka wamejaribu kulobu kamati isifanye kazi. Je, are we sure ikiendelea kubaki chini yao wale wale ambao wamehusika na ambao wametuhumiwa hapa, whether ni wilaya au ni mkoa, haki itatendeka kwa wale wananchi au tarudi pale pale?
Sawa, sasa hiyo ni hoja ambayo haitaweza kuingia hapa kwenye maazimio, lakini ni hoja ya msingi, tutaendelea nayo kwenye kuishauri serikali. Waheshimiwa wabunge, tumeelewana. Sasa nitawahoji, si ndio jamani?
Ombi Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Gekul, ni ombi la kuingiza humo?
La azimio la kuongezea.
Mheshimiwa Gekul.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. La kwangu ni ombi kwa kuwa tuko kwenye haya maazimio na wenzetu wa kamati wametuletea, nadhani pia na sisi tunachangia. Nilikuwa nadhani Mheshimiwa Spika tuongeze azimio la general hapo, general provision kwenye maazimio hayo ambayo kamati wametuletea kwamba serikali kwa ujumla wake sasa itatue migogoro ambayo inafanana na shamba hili baina ya wawekezaji na wananchi, na watuletee taarifa hii kabla bunge hili halijamaliza muda wake. Ilikuwa ni ombi kwako Mheshimiwa Spika.
Haya, nimekusikia lakini nitaeleza baadaye kidogo kwa nini hatuwezi kuingiza hapa. Sasa waheshimiwa wabunge, hoja ilikuwa imeshaungwa mkono na sasa ninawahoji mkiwa mnakijua kilichoandikwa humu, ambacho tunahojiana. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki mapendekezo na maoni ambayo yako kwenye taarifa ya kamati maalum ya Bunge ya kuchunguza mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji katika shamba la Malonje na wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba hilo waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote mmeafiki. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Jamaliza nini tena mheshimiwa? Waheshimiwa wabunge, taarifa hii ambayo ilisomwa kwetu hapa kwa kifupi Kwa upande wa vile vielelezo vyote ambavyo kamati imenikabidhi na taarifa yao ile kubwa kabisa yenye taarifa zote ambazo wamezisema hapa kwa urefu zaidi na za ziada ambazo hawakupata nafasi kwa sababu ya muda, wamenikabidhi, nami nitaikabidhi serikali ili wakaifanyie kazi kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka mwisho. Lakini kwa maana ya maagizo ya Bunge kwa serikali ni haya maazimio ambayo tumehojiana hapa. Sasa tulizungumza hilo la kwanza kwa sababu kuna na mengine ambayo pia ni maazimio ya Bunge. Hilo moja ndio lilikuwa linahitaji marekebisho kidogo, ndio maana tulijadili hilo, lakini yote ni maazimio ya Bunge. Kwa hiyo serikali inapewa hayo, lakini pia ile taarifa kubwa kabisa ambayo haikuwekwa hapa mbele yetu tutaikabidhi serikali na vielelezo vyote. Na kuna mbunge alichangia hapa kuhusu majina ya watu wanaohusika na nini, mbona hawajatajwa hapa kwenye ile taarifa kubwa. Taarifa zote zipo na majina ya watu wapo, sio kwamba wanafichwa, ni kwa sababu maneno huwa yanapunguzwa kutajwa hapa mbele. Kwa hiyo katika hivyo ndio maana wengine wametajwa kwa sababu ya ufupisho wa ile taarifa, lakini taarifa rasmi kubwa kabisa ipo na ina majina ya kila mtu, na naamini serikali itayafanyia kazi hayo na haya pia ambayo tumeazimia hapa. La kwanza ni hili la Mheshimiwa Gekul ambalo alikuwa amependekeza na aliniandikia hapa, kwa sababu kanuni zetu zinataka mtu akitaka marekebisho kwenye maazimio yaliyopendekezwa na kamati aandike, na yeye aliandika, lakini pendekezo lake linahusu migogoro iliyoko sehemu nyingine ambayo inafanana na huu mgogoro. Sasa hilo tutaikabidhi kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Waheshimiwa wabunge ambao kuna changamoto za namna hiyo kwenye maeneo yao wanaweza kuzungumza na kamati ili kamati kadri inavyofanya kazi zake, serikali inapoenda mbele yake wataendelea kuifuatilia hiyo migogoro yote. Na kwa sababu hatutaweza kumudu kutengeneza kamati kwa ajili ya kila mgogoro, na tunaamini kwa juhudi mbalimbali zinazoendelea kufanywa na serikali migogoro itaendelea kupungua na kisha kumalizika kabisa. Sasa pamoja na maazimio haya ambayo tumeyapitisha kama bunge na yanaenda kwa upande wa serikali, ni muhimu kwanza kufahamu kwamba kuna hiyo taarifa kubwa ambayo tunawakabidhi serikali kwenda kuifanyia kazi ambayo imewekwa vielelezo vyote. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu ni kwamba taarifa ya kamati imesomwa hapa, ila pia wabunge wanaruhusiwa kuchangia kadri waonavyo. Sasa wakati mwingine huwa inaleta mkanganyiko, mchango wa mbunge mmoja unaonekana ndio bunge limesema. Nimeona nitoe ufafanuzi ili isije ikaleta mkanganyiko huko nje, ambavyo mbunge mmoja akiwa amezungumza jambo fulani basi inaonekana ni bunge limesema, ni mawazo yake na anaruhusiwa humu ndani, analindwa kabisa na ibara ya 100 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa maana ya taarifa nzima ya kamati wote tumeisikia na imeonesha kila mahali ambapo kuna changamoto. Upande wa wanavijiji kwa changamoto hizi hizi zilizojitokeza, ilitokea upande wa mwekezaji kuna mtu ameuawa, kamati imetusomea hapa. Wakati huo huo wanavijiji pia wamepata madhara makubwa sana kutoka upande wa mwekezaji, na kwa muktadha huo huo pia kamati yetu imeonyesha namna ambavyo serikali kuna mahali ambapo haikufanya iliyopaswa kufanya. Sasa kwa sababu nia ni mgogoro kuisha na si kutafuta mchawi yuko sehemu gani, tunaamini kwa mjadala huu ambao umekuwepo hapa bungeni na maazimio ambayo bunge limeyafikia, basi mgogoro huu wa shamba la Malonje utafika mwisho. Waheshimiwa wabunge, jambo lingine ambalo ni la muhimu kulizungumza ni kwamba yale tuliyoyasema hapa ndani serikali inayachukua ikafuate utaratibu, ikafuate sheria ili isirudi tena kule ambako tumetoka. Kwa maana hiyo, kile kinachoendelea kule shambani, haya maamuzi hakiyazuii, yani haizuii yule mwenye kitalu kuendelea kuvuna, si kama anavuna, kama analima, ama kama huyu mwingine anafuga, maana yake atafuga mpaka serikali itakapomaliza huo mchakato, na inapaswa kufanya mchakato ambao hatutarudi tena hapa ndani kwamba haikufuata utaratibu. Kwa hiyo taratibu zote zitafuatwa na wale wawekezaji walioko kwenye hili shamba Wasije wakaona kwamba basi leo ndo mwisho wao wa kuingia na kutoka hapo na mambo kama hayo. Na kwa hivyo niwaombe sana wana vijiji vile 8 wanaolizunguka shamba hili, kwa namna ambavyo wamewasikia wabunge hapa ndani, isije ikaleta picha kwamba sasa lile shamba pengine limerejeshwa wapi, limeelekea wapi. Hapana. Shamba lile bunge limeazimia kwamba serikali iweze kuchukua hatua kadhaa, lakini hatua hizo zifuate utaratibu uliopo na pia zifuate sheria za nchi. Kwa hiyo serikali itakapomaliza mchakato wake wote tutataarifiwa. Wakati huo niwaombe, kama ambavyo huko nyuma wameendelea kuwa na watulivu na wastahimilivu, basi utulivu huo na ustahimilivu uendelee wakati serikali inaendelea kujipanga kutekeleza maagizo haya ya Bunge. La mwisho kabisa, waheshimiwa wabunge, sote tunafahamu nchi yetu hii haiongezeki ama ardhi haiongezeki, lakini watu tunaongezeka. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi sote kulikumbuka hilo. Haitawezekana kwamba kila mahali ambapo kuna ardhi basi kadri watu wanavyoongezeka kwamba ardhi itakuwa inagawanywa kwa ajili ya watu. Hapana. Kama kuna mahali ambako sheria zitakuwa zimefuatwa, watu wamepewa hati zao na ni wawekezaji na wanafanya uwekezaji, maana yake itakuwa hivyo. Hii linamaanisha nini? Upande wa serikali kwa sasa tunayo, ukiacha tume ile ya upimaji ya ardhi, ndio inaitwa hivyo ama inaitwa jina lingine, lakini tume hiyo inayoshughulika na ardhi na majukumu yake. Lakini sasa ipo tume ya mipango, ile tume ya taifa kabisa. Lazima sisi wananchi tuwe tunajua kwamba eneo letu limeishia hapa. Pamoja na kuishia hapa, hakuna namna tutaongezwa, kwa sababu huko kwingine serikali imepanga kuja kujenga barabara pengine ya njia 8. Kwa hiyo ukienda hapo unalima, lakini serikali kuna muda itajenga barabara pana ya njia 8. Lazima kuwe na hiyo mipango, au kwamba eneo hili hata kama tunalima sasa hivi, lakini serikali imejipanga huko baadaye kuja kuweka kitu fulani. Hili litatusaidia pia kama nchi na kujua kwamba ardhi haiongezeki na hatuwezi kujenga kila mahali, hatuwezi kulima kila mahali na hatuwezi pia kufuga kila mahali. Kwa sura hiyo, serikali mkitusaidia hiyo mipango, na sisi itakuwa ni kazi yetu kuendelea kuizungumza hiyo, ili tusiingie kwenye migogoro hii ambayo inatufanya hata hapa tuko muda huu. Waheshimiwa wabunge, wakati wa swali la nyongeza la Mheshimiwa Angeline Mabula, nilimuomba Mheshimiwa Naibu Waziri aende akafuatilie ni mazingira gani wanaume, wanawake na watoto wanalazwa kwenye wodi moja. Nimeletewa taarifa hapa na hii taarifa inao ushahidi wa picha. Maana teknolojia imetusaidia. Hii taarifa niliyoletewa hapa na huu ushahidi wa picha unaashiria kwamba hawa watu hawalazwi wodi moja. Kuna picha hapa imepigwa wodi ya wanaume na kuna picha imepigwa wodi ya wanawake. Lakini jambo la msingi ni kwamba miundombinu kwenye kituo cha afya hiki bado inahitajika. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaoweza kulala kwenye hii iliyoitwa wodi ya wanaume ni wanaume wachache. Wanaweza kulazwa wawili kwa wakati mmoja, wakati upande wa wanawake ni watano kwa wakati mmoja, na upande wa watoto ni kulaza watoto watatu kwa wakati mmoja. Hili